Yanga tunazungumza football, kuna mambo mengi sana yanaendelea. Niko na mzee wangu hapa. Heshima yako.
Marahaba, habari za kwako?
Safi, habari za kazi?
Alhamdulillah, sijui.
Bwana, mbungi imepangwa tarehe 25, watu dimbani, wanaume 22 wanamenyana pale.
Kwanza kwa majina yangu mimi naitwa Jafar Said na Kiwanga, mwanachama klabu ya Simba, pia makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke. Sisi tulishasema mechi ipangwe hata tarehe yoyote ile wanayoitaka wao Yanga. Hata uwanja wachague, waseme tukacheze pale Jangwani, sisi tuko tayari. Sisi tulikuwa tuna shida. Sisi tulikuwa tuna shida ya tarehe. Sawa, kama imepangwa tarehe 25, serikali imeingilia kati, ni jambo la heri. Ni jambo la heri, la amani, twende tukacheze, mpira uishe, wananchi tufikirie uchaguzi mkuu mwezi wa 10.
Wewe unahisi pengine serikali kama watu wanavyodhani, kwa sababu mimi siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba serikali ndio imeingilia, siwezi kuthibitisha hilo. Pengine kusingefanyika hayo ambayo yamefanyika, ulikuwa unaona haya masuala yanaishiaje kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wameshikilia bomba?
Mimi nafikiri haya masuala yalikuwa yangeendelea, ubishano, mabishano yangeendelea. Kwa sababu Yanga kama alivyokuwa mimi sichezi, Simba anasema mimi nakwenda kiwanjani, nataka nipewe point 3, bali ingekuwa ni vurugu. Ingekuwa ni vurugu. Mimi nishukuru iwe ni serikali, iwe pengine yenyewe bodi ya ligi na TFF, pengine na viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba kama wamekaa pamoja na kuliweka sawa ili wananchi twende kitu kimoja, ni jambo la heri. Twende tarehe 25 tukacheze mpira, ligi imalizike.
Mpaka leo sina ushahidi moja kwa moja, lakini Simba hawajatoka hadharani na kusema kwamba huo mchezo hatashiriki, kwa sababu siku moja kabla walitoa barua ambayo ilisema wao kama Simba Sports hawaitambui tarehe nyingine tofauti na tarehe 15 na hawatu wako tayari kupeleka timu uwanjani.
Mimi sina hakika kama ile barua kweli iliyokuwa mtandaoni imeandikwa kweli na afisa, imeandikwa na CEO wa Simba au baada au ni tamko rasmi la bodi ya klabu ya Simba. Mimi nafikiri ni barua tu ambayo imeeditiwa ikawekwa pale mtandaoni. Mimi nafikiri tusubiri, lakini wote kama tumesikia kwamba mechi ni tarehe 25, kesho mechi haipo, wote mawazo yetu tunaelekeza tarehe 25 kwenda kwenye mechi Benjamin Mkapa.
Matakwa ya Young Africans mawili ambayo tayari ameshatekelezwa, wewe unaungana nao kwa asilimia ngapi?
Kwa sababu sijajua lipi la lipi lililotekelezwa, nasikia tu watu wanasema kuna matakwa mawili yametekelezwa. Sasa sijui mwanangu uniambie takwa lipi la lipi lililotekelezwa basi ili niweze.
Aha. Kuondoka kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa maana ya mzee Mguto pamoja na kuondoka kwa mzee Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi. Matakwa mengine ni takwa la kuondoka kwa katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, lakini takwa lingine wanataka bodi ya ligi iwe ni chombo huru ambacho hakijitegemei ama akichaguliwi au hakiko chini ya TFF.
Kuondoka kwa Mguto, kama Mguto ameondoka kwa madai ya wao Yanga walichosema kwamba katiba ndio iliyomuondoa. Nafikiri katiba iliyomuondoa kwa sababu wao Yanga madai yao wanasema kwamba Mguto alikuwa ajiuzulu kwa sababu hana klabu yoyote ambayo anayoiongoza. Sasa kuendelea kukaa pale kama hana klabu, katiba ilikuwa tayari inamuengua. Hilo halina shida. Sawa, halina shida. Kama Almas Kasongo naye amejiuzulu, nalo mimi nafikiri halina shida.
Hajajiuzulu ila amesimamishwa.
Sawa, hata kama amesimamishwa Almas Kasongo, hilo mimi nasema halina shida. Mimi nafikiri mawazo yetu yote wa Tanzania tuyaelekeze leo hiyo 25 iliyopangwa kwenye mchezo wa tarehe 25.
Wewe unafikiri nini cha kufanya hasa serikali, tuseme sio serikali, bodi ya ligi pamoja na TFF na wadau wengine wa mpira, ili haya mambo yasijitokeze mara kwa mara, kwa sababu yanaharibu sana image ya mpira wetu? Nini hasa kifanyike ili kuepukana na vitu kama hivi?
Mimi mategemeo yangu makubwa, kwa sababu ligi inayokuja kabla haijaanza ligi, vilabu vyote wao vinaitwa, vinakwenda kukaa kikao na wenye mpira wao. Basi yale mapungufu madogo madogo yaliyojitokeza msimu uliopita wakakae chini wakayarekebishe, vilabu vyote vipeleke matakwa yao. Sisi hivi taka hivi na hivi, yale yatakayokubaliwa basi twende kwenye ligi nyingine inayokuja ya msimu ujao, ili pasitokee tena mapungufu kama yaliyojitokeza mwaka huu.
Turudi kwenye dabi yenyewe tarehe 25 kama Simba Sports Club ambao pengine mlikuwa mnasema Yanga wamewakimbia, hawa hapa Yanga wamekuja uwanjani.
Haina shida. Haina shida, nimekuambia sisi hatuna shida. Hatuna shida, tuna uchungu na Yanga. Tunaitaka Yanga.
Yanga ile ambayo inafanya mazoezi, yani mvua inapiga wao wanapiga tizi.
Nasema tunaitaka Yanga, nimekuambiaje? Sisi mechi hii tulikuwa hatuna mgogoro nayo. Na ndio maana ile tarehe 8 kama sio kufunga viwanja usiku, kuninyima kanuni yangu, asubuhi ilikuwa napigwa mechi haina shida sana, lakini pakatumika kama ujanja ujanja kwenda kufunga milango usiku nisifanye mazoezi.
Walikuwa wanatamani sana.
Mimi nimekusema hivi, tuliwaambia wao sawa, wapange wao, hata uwanja wapange wao. Sawa, hata wakisema pengine wanaiomba serikali au wanaiomba bodi ya ligi, pengine mchezo uchezwe mwakani, sisi tuko tayari, hatuna shida, hatutavunja kambi mpaka dabi ichezwe.
Hatuna shida na dabi, tunawataka twende pale tukamalizane na jinsi itakavyokuwa tarehe 25, itakavyokuwa hiyo tarehe 25 sasa. Sawa, uzuri wake na haya mabishano yaliyotokea katikati, yani dabi itakuwa ya moto mno. Dabi itakuwa ya moto mno.
Afu kombe liko uwanjani, maana itakuwa mechi ya mwisho
Haya mabishano ya katikati yaliyotokea haya, mabishano yaliyotokea katikati haya ya maneno na nini, kuonyeshana vidole huku na nini, yani dabi safari itakuwa ya moto kweli kweli.
yanamalizwa uwanjani.
Yani itakuwa ya moto kweli kweli kushinda dabi zote zilizopita.
Pacome huku ana hasira, Clement kule ana hasira.
Na huku mbona kuutaje wakina Ateba utaje?
Huku Kibu Dennis, huku Mpanzu.
Ndio hapo sasa. Ndio hapo sasa. Patawaka moto pale Benjamin Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa utawaka moto. Inanikumbusha hii.
Manake hapo atakayefungwa ndo alikuwa anakimbia kimbia, sio au?
Ndio nasema kwenye mpira dakika 90 ni matokeo ya mpira. Sawa? Na 90 ni matokeo ya mpira. Lolote linaweza kutokea, anaweza kafungwa Simba, anaweza kafungwa Yanga. Inategemea nani kaandaa timu vizuri kwenda kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Tusubiri dakika 90 za tarehe 25 ndizo zitakazotupa majibu. Sawa? Kwa sababu kila mtu tunafukuzia ubingwa. Sawa? Mimi nasema kwanza nishukuru kwa tarehe hiyo. Tunajiandaa kwa tarehe hiyo. Tiketi zetu tunazo, tunasubiri Mwenyezi Mungu atuweke salama, twende pale tukamalizana. Ndugu yangu Mandevu hapa naona naye ana hamu kubwa ya kwenda kuisubiri dabi hiyo, kwenda kuiona dabi. Mandevu wa Yanga huyo hapa.
Maana watu wengi walikuwa na hofu haiwezekani msimu uishe, watu bwana hawajacheza wana. Waje msimu uishe hivi.
Na kweli ingekuwa ni vichekesho, haijawahi kutokea duniani. Haijawahi kutokea duniani mechi ya dabi isichezwe kwa sababu ya vurugu. Na ndio maana tunasema penye viongozi nchi yetu ni ya amani, ndio maana imetumika busara, hakiharibiki kitu.
Kiharibike kitu.
Ndio maana watu walikuwa Dodoma, waliitwa Dodoma, wamekwenda kule, wamewekwa chini, hatuhitaji kwa sababu
Hawajafanya maamuzi ila wameshauriwa.
wameshauriwa. Kwa sababu haya maneno maneno, ukiangalia mwaka huu tuna kitu kikubwa kinakuja mbele yetu, sawa, cha nchi. Sasa tutaendelea na hii, watu wataacha kufikiria maendeleo ya nchi kwa sababu ya dabi. Ndio maana wakashauriwa. Kwa hiyo hakuna budi, lazima ikachezwe dabi
Dabi inakuja alafu mutale wa moto.
kabisa. SGR kichwa kipya kimetengenezwa juzi tu Ulaya kile. Yaani kile kama SGR basi kipya hata Ulaya wenyewe hawajakitumia.
Yaani kama ni moto ndo kwanza.
Kimeletwa huku. Kimeletwa huku. Balaa hiyo kaka. Hapa na Dodoma dakika 15 tu. Ile dakika hapa na Dodoma dakika 15. Sasa twende kwenye dabi. Tukacheza. Huyu anayesema aliyokuwa bora alishanifunga mimi mara 4 sio mara 5. Sawa, majibu yatakwenda kuonekana tarehe 25. Namtaka sana. Namtaka.
Young Africa.
Namtaka. Na kama tungekubaliana hata tarehe 25 mimi naona mbali sana.
Yaani mnatamani kama kesho hivi ndo iwekwe bwana.
Hata leo Jumamosi wangesema bwana irudishwe nyuma ikachezwe kesho, ikachezwe Jumamosi.
Young Africa.
Twende pale. Twende pale. Kwa kawaida tu kaka. Maujanja ujanja. Sasa kwa hili alilolianzisha hili maubishi haya, maubishi haya. Kwa hiyo hata marefali watakwenda pale kiwanjani. Sawa, hata marefali watakwenda pale kiwanjani. Yale mambo mpira umetoka nje unarudishwa ndani, mtu anaruhusu goli. Eti mpira kwa sababu umechezwa na mchezaji hayatakuwepo tena. Hata marefali watakuwa waoga. Wanajua hapa hili mwingine atalianzisha hapa itakuwa balaa kwangu. Kwa hiyo watanyoka.
Watanyoka.
Mimi nasema dabi ya tarehe 25 ni ya moto.
Kwa manake kama Yanga wamesaidia kunyosha mpira hivi. Au
Hiyo haina tatizo, haina shida. Haina shida. Kwa sababu haya yote ni kwa sababu ya maendeleo ya mpira wa Tanzania. Sawa, haina shida. Kama wao waliona kwamba hawakutendewa haki, sawa sawa, na kama sisi tulivyoona hatukutendewa haki, kanuni ya 17 mabano 45 tukawaandikia bodi ya ligi kwamba hatuwezi kucheza, na wao wakaona hawakutendewa haki, lazima kwanza watu fulani waondoke ndio wacheze, ni haki yao ya msingi.
yani Waswahili wanasema aliyevunjiwa haki, aliyevunja kanuni, aliyevunjiwa kanuni naye kavunja kanuni.
Sawa, na ndio maana popote pale, ili ukitaka amani iwepo na haki ipatikane, lazima watu wapiganie haki yao. Ndio hivyo, watu wamepigania haki yao, mambo yanakuja mazuri haya kabisa kabisa.
Kwa watu saizi watanyoka.
Yale mambo ya mpira umechezwa nje, inasema rudisha ndani kwa sababu kacheza mchezaji mmoja karudisha huku, uende kuchezwa. Wakati sheria inasema mpira ukishatoka nje lazima uwekwe pale, lakini linaruhusiwa mpira uchezwe ile goli. Hiyo pia itakuwa haipo.
Kukatishi, lakini huoni kama marefali wakichezesha kwa hofu zaidi ile inapunguza ufanisi wa kazi yake?
Hapana, atafuata sheria 17. Atafuata sheria 17. Shida iliyopo kwa marefali wetu, shida iliyopo kwa marefali wetu, hata hizi mechi za dabi, sawa, hizi mechi za dabi wanaleta ushabiki sana, japo tukiwalalamikia, wacha ushabiki. Unakwenda kuchezesha pale, hata kama una wapenzi na Yanga, sawa, ashinde kwa mpira wake.
Tuta
Hata kama una mpira wa Simba, ashinde kwa mpira wake. Wewe pale uko kazini, baada ya mpira ukimalizika utabakia na klabu yako.
Lakini haya mambo ya kusema sasa hata siwezekana balaa nilazimishe hapa. Sasa hii kuna siku itakuja kuleta balaa. Kwa mfano kama ile Kayoko ile pale juzi. Watu wengi wamechukia.
Au ya Jafet Smart Simba na Namungo.
Ile watu wamechukia. Unasikia bwana? Ile wamechukia. Mpira umechezwa nje, mpira ushatoka nje, umerudishwa ndani, unaruhusu uchezwe, goli unaliruhusu. Penalty mbili unanyima, goli la watu la wazi unalikataa. Unategemea nini umati kama ule pale? Tuseme tu kwa sababu Tanzania tunapenda amani. Slogan yetu ni amani na utulivu. Hali ile ikatokea. Lakini kama ingekuwa Burundi au sijui huko Amerika huko, asidhani kama angetoka salama pale. Pengine angetoka yule na kisu anacho hapa, anakwenda kufia Muhimbili.
Kama Elisa C.
Kabisa. Kabisa. Unasikia? Sasa mimi niseme tu kwa hili tunashukuru. Tunasubiri Mwenyezi Mungu atuweke salama, twende tarehe 25 kwa amani na utulivu. Mpira ukachezwa kwa amani na utulivu. Turudi majumbani kwetu. Haya ya ligi ya 24 25 iishe, tuanze 25 26, tuangalie mengine.
Shukrani.
Asante sana.